Katika maisha ya wokovu na huduma tuliyo nayo, huwa tunahitaji hekima kubwa zaidi. Masalani pale tunapopokea marafiki, ndugu, jamaa ama washirika katika kanisa. Mtu wa Mungu, nikwambie, kuna watu wengine unawapokea, lakini badala ya baraka wanageuka kuwa laana, badala ya baraka wanageuka kuwa makwazo, badala ya baraka wanakuwa kuwa mwiba ama mchongoma katika huduma au maisha au ndoa ulionayo. Ndio, hebu jifunze mahali hapa. Biblia inatuambia mtumishi wa Mungu Mfalme Hezekia alipokea wageni. Biblia inatuambia akawafurahia vizuri, aliwapa chakula, aliwapa vitu vilivyopendeza machoni pao, akawaonyesha siri zote za nyumba. Lakini wale watu hawakuwa wazuri, pamoja na kuwaonyesha moyo wote, hata huruma hawakuwa nayo. Walikuwa ni watu wamebeba dhamana ya usaliti na upinduzi katika nchi na uvamizi. Wakaja kupeleleza. Yeye aliwapokea kwa moyo mzuri, lakini hilo Mungu hakulijali. Akatuma mtumishi wake Isaya akamwambia, hawa watu uliowapokea wameona nini? Akamwambia, nimeonyesha kila kitu. Akamwambia, majira tarajia nchi yako inaenda kuvamiwa na vitu vyote vilivyoonyesha vitakuwa mateka. Sasa nini kilitokea? Hezekia alikuja kupokea mapigo na magonjwa kwa sababu hilo Mungu hakuliangalia. Mungu hakukatazi kupokea wageni, my dear. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, katika huduma ulionayo, unapopanda viwango, katika ndoa ulionayo, unapopanda viwango, katika uzao ulionao tuliowazaa, wanapozaa kwa afya, wenzio hawafurahii. Mwingine anampakata mtoto anasema ni mzuri, mwingine anaona ndoa yako inapendeza, kwambia hongera na ndoa, lakini huko anakuandalia kukuchimba shimo, anakupeleleza ili apate namna kukuangusha. Kuwa makini na wale unawapokea. Hatukatai kupokea wageni, pokea wengine wasiwe laana kwako, wakawa miba na michongoma. Haijalishi ni wazazi, ni ndugu, ni mke au mume au watoto, usiwe na 100% kuamini kwa moja kwa moja ukawafunulia mambo yote. Kuna wengine nafika katika ndoa na huduma anasema, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, huyu ni ndugu niliyezaliwa naye, ni damu. Lakini usaliti unaanzia pale anapoona wewe unapanda viwango, yeye anarudi chini. Usaliti na ubaya ndipo unaweza kutengenezwa. Sumu ikishakaa ndani ya moyo, basi halmashauri ya wasaliti inaanza. Ikikaa mahali hapo, Yuda alivyomsaliti Yesu, hakujalisha alitembea naye na alimlinda, ndivyo na utasalitiwa. Haijalishi uko viwango vya huduma, kuwa makini na marafiki na wageni uliowapokea. Si kila mgeni anakuja na baraka zake. Wengine wamebeba laana, wengine wamebeba saliti, wengine wamebeba mabaya katika ndoa zao na ubaya kwenye maisha yako, wanakuombea ili uwe mwenye laana kama wao. Lakini uwe makini katika yote. Nami ninatamka neno hili hapa mchana wa leo, nataka nikwambie, ninakuombea yule rafiki aliyekuja ukampokea, ukamlisha chakula, ukampa nguo, ukamfanyia kila kitu, akafanyika mwiba kwako kama adui. Kuanzia sasa natangaza roho ya mauti ndani ya malango yake, natangaza ubaya na vita kwenye malango yake, asipate amani, kwa maana ulimpokea kama rafiki, hukuwa na ubaya naye. Nami ninatangaza asikae akapata amani, yale mabaya yote aliyotafakari yakamrudie yeye, kwa sababu wewe haukuwa na ubaya wote. Mungu asimame juu yako na kuombea mchana wa leo, baraka za Bwana zisimame na wewe, mkono wa kuume wa Bwana ukakulinde. Bwana akufiche katika mbawa zake, akuwekee daraja walipokuwekea mabaya. Yule uliyempokea akakufanyia mabaya, basi Mungu akafanya malipizi juu yake. Nami nakuombea usipungukiwe, Roho wa Bwana awe juu yako na akulinde wewe na uzao wako, wewe na nyumba yako, akuhifadhi chini ya mbawa zake, kama Hezekia alivyoongezea miaka 15. Nami namuomba Mungu akuongezee miaka zaidi ya hiyo, ili upate kumtumikia, kwa maana umeshatambua namna ya kuishi na watu. Mungu akubariki mchana wa leo.